Hi everyone, hello hello, happy new year. Kwa majina ni Shimwash, a new YouTuber. Naomba muweze kunisubscribia, kulike, kucomment na kushare pia. Content yenye utapata hapo, jaribu kushare ndio tuweze kugrow pamoja. Yeah, I'm happy to be here. I'm happy to be a YouTuber. Hata kama sijafikisha nini subscribers mahali, I know one day I will make it. Niko na hiyo imani. Alafu vile mi huwa nafuatilia videos za watu, I know Mungu atafanya jambo na ninaamini sana. Vile Mungu huwa anabariki wale wengine, hata mi najua atanibariki. Siku yangu itafika tu. Hata unaweza pata mtu alifungua YouTube like 6 years ago, hata hajafikisha hata 100. Kwa nini ukue, yani hajafikisha 100 subscribers? Yani ya, kwa nini ukuwe na pressure? Inajileta tu. When your day imefika, hakuna mtu anaweza ifunga, siamini. Ya, tutakuwa tunameet hapo, tunaongea one two, one two. Tunajuliana hali, tunaleta content mbalimbali zenye tunapata. Na Mungu ataweza kutusaidia hata na kamera, tupate mpaka ring light. Mambo ni pole pole, but hizo zote zita happen ukipata, nikiweza kupata subscribers, na that's why niko hapa nikiomba muweze kunisubscribia, kunilikia, ya, na ndio tuweze kwenda pamoja. Ukinitafuta TikTok utanipata, naitwa Shimwash huko. Facebook niko na mbili, niko na Shiru Mwash na niko na Shimwash, na pia Instagram ukienda huko utanipata Shimwash pia. Yeah, so niko huko kote, tunatafuta, tunajaribu tu mpaka mahali Mungu amepanga ni hapa, hapo ndio tutaelekea na hakuna ku give up. Unaamka kila siku, hata ukipata uko na viewers wawili, huyo ni Mungu amekutumia hao viewers. Hakuna mwenye umepigia hodi ama ukapigia simu ukamwambia ati kuja uone YouTube yangu. Ni Mungu amekutumia. So kama uko hapo na uko new YouTuber, hakuna haja ya ku give up. Hapana, hakuna ku give up. Tunaenda kuenda kuenda hadi tufike mahali Mungu amepanga. Kitu ya muhimu ni maombi. Kila wakati omba Mungu na Mungu atajibu maombi yako. Na usiombe leo, my friend, na ungoje ati ombi lako litajibiwa leo ama kesho. Ya, kuna ombi unaweza omba leo na Mungu akufunulie na ifike tu leo. Kuna ingine unaweza omba na iende hata 5 years ama iende 1 year haija nini, lakini wakati itakuja, hata haitakuja vile ulikuwa unaomba. Itakuja ikiwa na more blessings juu ya ile waiting yenye umekuwa nayo, ile ya kungoja. Mungu ameona uko mvumilivu na huja give up kuomba, unaomba tu kila mahali ukiwa unaomba. Kama ni wenye tuko nje ya Kenya, sometimes hatunanga ile time yenye unaweza sema I will take this time ndio nitaomba. Hapana, juu kulala ni late na kuamka unaamkanga hata kama usingizi haijatosha. So the moment umeamka, umeenda, ume freshen up, ndio unataka kuingia job. Wewe amka tu, anza freshen up, maliza, anza kazi. But the moment either uko kwa hiyo shower unaoga, ama uko kwa kazi unaosha vyombo ama unaosha nyumba, unaambia Mungu kitu. Talk to God. Ye, unaosha tu vyombo, unamuongelesha ni kama mko naye hapo, unamuongelesha, unamuongelesha, unaongea, unaongea kama wazimu, lakini unajua Watu wengi hawajuangi. Most of all, niliona videos zangu zinaonekana na watu wa Kenya. Watu wa Kenya ndio wengi. But I know hata hao watu wengine watakuja. Niliona kuna Uganda, Tanzania na Canada ni kidogo, na Saudi na inaitwa nini, Qatar. Hao ndio wanaona video zangu. So nikaona watu wa Kenya ndio wanaona wengi. Kitu yenye naweza mwambia watu wa Kenya, sisi wenye tuko huku ni kama tunakuanga jela. Na jela yenye tuko sio ile ati unakosa food ama unakosa, yani hata sijui, si tunakuanga tu, tuko tu. Unajua hiyo ni kitu yenye watu wengi hawajaelewa, lakini wenye wako Saudi nikisema hivyo wanaelewa vile nasema. Tuko tu. Unaona vile tu unaweza amka tuseme, ai, leo niko tu, yani hujielewi uko wapi. Sisi wenye tuko outside the country, more so wenye tuko Gulf, achana na wenye wako Canada au wako safe, wenye wako Gulf countries. Tunakuanga tu ile tu uamke, ufanye kazi, ulale. Na the same day umelala, the same day utaamka. Kwa mfano kama mimi huwa nalala saa 7, saa 8. Alafu asubuhi naamka, alarm ya kwanza inaniitanga saa 4. Juu mimi ni slow kwa kuamka, yani ni ile tu uko na uchovu mingi, umelala lakini kama hujalala. So mi huwa naamka na alarm mbili, niko na alarm ya saa 4:30, na sasa yenye inaniita saa 5 ndio niamke niende nioge haraka juu job nafaa kuingia saa 5. So kama unafaa kuingia saa 5, unafaa saa 4:30 uamke ndio uende ushower, ukuje, ukuwe na enough time yako ya kujiprepare, even mentally unaenda kuingia kazi, utaanzia wapi? Unaona, so but mi nyumba yenye nakuanga hainanga ile pressure kubwa, lakini unaweza enda ukitoka kwa bafu ndio unaambiwa, na ujue after 5 minutes kuna delivery inafika. So vile tu na matayarisho zako ni ukuje ufanye haraka haraka hiyo siku, ujue kama body lotion itaguza mwili ama kwanza utavaa nguo alafu upakililie mafuta, ndio in case ukiambiwa the driver is outside, ukuwe umekanyanga nje. So ndio nilikuwa nataka kumwambia wenye wako Kenya, sisi tunakuanga ni kama prison. Juu mtu wa prison hananga ile kushout. Juu akishout atakuja aangaliwe, aambiwe ameanza kuwa mentally ni kama anaruka kichwa. So atachukuliwa apelekwe Mathare kwanza aende aangaliwe kichwa kama iko sawa. So hapa wengi hawaamini Mungu. Unaona, hawaamini Mungu. Alafu ni kama wanaonanga tu wao ndio holy, yani huwezi, hawa watu huwezi waelewa. Ni ngumu, ni ngumu sana kuwaelewa. So ndio nilikuwa nasema sisi chance yetu ya kuomba ni wakati mtu anafanya kazi. Wakati unafanya kazi ndio unaomba, ama you sacrifice one day, unafanya job, ujue huku hakunanga off. Hakunanga ile ati mnasemanga Kenya nafanya job after 7 days, nafanya kazi 6 days, siku ya saba niko off. Sisi hatunanga off. Kazi from January to January. 365 days ukiwa job. So hakuna ati ile utasema juu kazi yenye nafanya ni ngumu, nitatake one day niende nifanye maombi. Hakuna. Usiku wakati umefunga job, unaendanga unashower, unasema, "Wacha nikae chini niombe." Unasema, "Hapana, sitakaa kwa kiti, wacha nikae kwa bed." Ukikalia tu bed hivi, unakachukua. Asubuhi kuamka, unasema, "Ah, basi." Usiku pengine ulisema amen saa 9 kukikucha.
Na kukuja kwako ni saa 2. Na sasa na usiku sikuomba, nitaamka niombe. Kuamka ndio hiyo alamu inakuita unafinya. Alamu ingine inakuita. Ikikuita ndio sasa unaamka mbio. Mbio, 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 kushawa haraka haraka. Kuna pengine kuna vitu zinakungoja, ukienda kitchen unapata ni kama ni watoto walikuwa wanachezea huko hata huelewi. Ukienda sitting, mapillowcase zingine zimeangushwa chini. Ukienda kuangalia bedroom zao unapata ni kama ni watoto wadogo wa baby care walikuwa huko. Yani kila kitu iko disorganized. So unajiuliza nitaanzia wapi, nimalizie wapi. So hapo ndio nilikuwa nakuja kwa hii njia ya maombi. Wakati unafanya kazi ndio unaongea na Mungu wako. Unamuongelesha, sio ile tunasema amen. Unamwambia Mungu, wewe ndio umeniamsha. Nashukuru juu umeniamsha. Nataka unipe nguvu ya siku ya leo. Niweze kukabiliana nayo hadi iishe. Yeah? Na kama kuna kitu yenye huwa inaumiza roho zetu, sisi wenye tuko kafu, ni familia zetu. Hata unaweza jisahau we mwenyewe na kujiombea, lakini unaombea tu familia. Mungu washike tu hivi hivi kama mluya na ugali, uwaweke safe until the day nitarudi niende ni meet familia yangu tufurahie pamoja. So the moment tunafanya kazi huku ndio huwa tunatake hiyo time tunaomba. Kama ni kujifunga, wasichana wengi sana huwa tunajifunga. Na ile unajifunga ni ile tu unakaza kamba. Juu, I know watu wengi wanajua the moment unafanya kazi, the moment unakuwa drained, yani unaisha nguvu, unaisha nguvu kabisa. Lakini Mungu huwa anasaidia mtu. Kila mtu anajua nyumba yake vile inakaa, kazi ya nyumba yake, so unaweza push kazi ya leo na ya kesho. Na kama ni usafi, unaosha, hata kama ni kupanga, utaenda upanga pange, hutafanya kazi ngumu. But the moment umejifungua kama ni hiyo 6, kuna wenye huwa wanajifunga, wanajifungua saa 9 mchana, wengine 6. Ukijifungua sasa ndio unajaribu kufanya hizo kazi zingine. Na pia huku kuna madams, kuna madam unaweza umuongelesha umwambie today is my prayer day. Na atakuelewa, atakuelewa hata atakwambia usifanye kazi. Juu hata wao wakati wa Ramadhani huwa hawafanyi kazi. Huwa hakuna kazi huwa inafanyika mchana. Hata wenye wanaenda kazi, wanaenda for few hours, like kama mtu anafaa kwenda for 6, ujue kazi huku zinaendanga na shift. Kama kazi unafaa kwenda 6 hours, unaenda 3 hours, unakuja unalala. So kama uko na madam mzuri, familia mzuri, familia understanding, familia imekutake kama one of them, unaweza mwambia leo niko kwa maombi. Na sana sana huwa wanatujua wakati wana serve food. Juu akikuja kuserve food, si lazima atakuserve. Na atakuuliza mbona hukuli. Si lazima uexplain. Lazima uexplainie mtu juu si kwako. Uko kwa wenyewe na umeulizwa swali. So itabidi tu useme today I have been this and this and this. Na kuna mwenye anaweza kupigia kelele akijua late hours, ajue ulikuwa umejifunga. Anaweza kuuliza na mbona why do this and this. Si ungeniambia tu, you take your rest, then after that ufanye kazi zako. So mambo ni mengi, masaa ndio inakuanga machache. Na kwa hayo, si mbaki salama. Haki, na ukiona hii video yangu, please subscribe tu kama huja subscribe. Na unilaikie, na unipee ka comment ka kunipea nguvu. Unajua hako ka comment ukinipea nguvu, mwingine atakuja mwenye ako huku ama mwingine anapitia hiyo shida tu the same in Kenya, na mtabarikiwa sana. Have a good time and God bless you.